Kama nilivyokuambia kwamba kampuni ya Ugreat yenyewe ina mambo mawili. Tuna bidhaa kwa ajili ya tiba na afya. Nafikiri somo la kwanza umeweza kusikiliza habari ya UGCare Plus na inavyoweza kumsaidia binadamu katika maradhi mbalimbali na kumkinga na maradhi. Lakini pia Ugreat ni kampuni ambayo ina mfumo wa kutengeneza kipato. Sasa namna gani unaweza ukapata hizi bidhaa za UGCare Plus au unajiungaje na kampuni ya Ugreat International? Ugreat International tuna bidhaa, tuna package nne, tuna vifurushi vinne vinavyoweza kukuwezesha wewe kujiunga na kampuni ya Ugreat na kupata bidhaa. Tuna package ya kwanza inafahamika kama Basic. Basic ni shilingi 197,500 ambapo utakuwa mwanachama wa kampuni ya Ugreat, utajiunga, lakini pia utapata system, utafunguliwa akaunti, lakini baada ya kufunguliwa akaunti utapata boksi mbili za UGCare Plus. Lakini pia tuna package inaitwa Chrome. Chrome ni shilingi 385,000 ambapo utakuwa mwanachama, utapata akaunti yako. Baada ya kujiunga utapata boksi nne za UGCare Plus. Lakini pia tuna package inaitwa Platinum. Platinum ni shilingi 1,510,000. Utakuwa mwanachama, utapata akaunti yako. Baada ya kujiunga utapata boksi 16 za UGCare Plus. Lakini pia tuna package inaitwa Titanium. Hii mimi nasema ni business pack. Ni shilingi 3,760,000 za Kitanzania. Utapata akaunti yako, utajiunga, lakini pia baada ya kujiunga na package ya Titanium utaweza kupata boksi zako 40 za UGCare Plus. Sasa hizi bidhaa unazopewa ni za kwako. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kutokana na uwezo ulionao na ukapata bidhaa zako. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ana shida ya kiafya atatumia hizo bidhaa kwa ajili ya afya yake, lakini pia kama ni mfanyabiashara ataweza kunufaika. Sasa nikupeleke namna gani kwa wewe ambao umejiunga kwa ajili ya biashara, baada ya kujiunga na kampuni ya Ugreat utaweza kunufaika vipi? Kampuni ya Ugreat International yenyewe baada ya kujiunga na kampuni inazo njia takribani 10. One investment, 10 incredible ways of earning. Yaani unawekeza pesa zako mara moja, lakini kampuni inakupa nafasi ya kuweza kunufaika kupitia njia 10 za malipo. Ambazo tunasema kuna development bonus, kuna matching pairing, kuna reorder, unilevel placement, leadership advancement, upgrade bonus, sponsor bonus, retail bonus, leadership monthly bonus na lifestyle reward bonus. Sasa hizi zote njia 10 tunaenda kuzichambua moja baada ya nyingine. Na mfumo wetu wa biashara tunatumia mfumo wa binary kwa maana ya nguvu ya watu wawili. Kampuni ya Ugreat inasema haikuhitaji uanze na watu wengi, inakushauri unaweza ukaanza na watu wawili kwa maana ya Mr. Shayo na huku kulia Mr. Likopa, ukaweza kutengeneza system ambayo inaenda kukupa uhuru wa kifedha. Sasa huo mfumo ukoje? Twende kwa pamoja. Nitaanza kuchambua njia 10, lakini naanza na njia ya kwanza ambayo inafahamika kama kipato cha udhamini au direct sponsor bonus. Njia hii inasema kwamba wewe kuwa mwanachama wa Ugreat. Unapokuwa mwanachama wa Ugreat, mathalan tuanze na mtu ambaye amejiunga na package ndogo ya basic ya shilingi 197,500 na ulipata boksi zako mbili. Sasa wewe kazi yako kubwa ukishakuwa mwanachama wa package ya basic, kampuni nasema njia hii inasema uwashirikishe watu na wenyewe wawe wanachama kama wewe. Ima mtu unayemshirikisha ni mgonjwa anataka hizi product au ni mjasiriamali kama mimi na wewe. Kwa kila utakayekuwa unamshirikisha, kampuni itakuwa inakulipa papo kwa papo. Kampuni ya Ugreat ni kampuni ambayo inalipa papo kwa papo, inalipa kwa siku na inalipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo haya ni mapato ya papo kwa papo. Kwa mfano, wewe umejiunga na package ya basic. Kampuni inasema kila ukimshirikisha mtu akajiunga na package ya basic naye akapata boksi zake mbili, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 29,625 ya Kitanzania. Pesa hiyo unalipwa papo kwa papo. Au wewe mtu ambaye umejiunga na package ya basic, kila ukishirikisha mtu akajiunga na package ya Chrome shilingi 385,000 akapata boksi zake nne, wewe uliyemshirikisha, mbali ya kwamba package yako ni ndogo, kampuni inakulipa shilingi 39,500 ya Kitanzania papo kwa papo. Au wewe mwenye package ya basic, kila ukimshirikisha mtu akajiunga na package ya platinum akachukua boksi zake 16, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 185,500 1,018,500 papo kwa papo. Au wewe mwenye package ya basic, kila ukimshirikisha mtu mwa package ya titanium akachukua box 20, kampuni box 40, I mean box 40, kampuni inakulipa shilingi 296,250 papo kwa papo. Kwa hiyo unaweza ukaona kampuni inakupa nafasi ya kushirikisha watu, na kazi yetu kubwa tunaifanya ni kazi ya kuuza taarifa. Washirikishe watu wanunue bidhaa za UG Care Plus, wajiunge na kampuni. Kwa kila utakayekuwa unamshirikisha, kampuni inakulipa papo kwa papo. Sasa huu ulikuwa ni mfano kwa mtu mwenye package ya basic akiwashirikisha wenzake. Sasa twende kwa mtu mwenye package ya Chrome. Chrome nimekwambia ni shilingi 385,000. Sasa wewe mwenye package ya Chrome, kila ukishirikisha mtu akajiunga na package ya basic, kampuni inakulipa shilingi 29,625 ya Kitanzania. Ila wewe mwenye package ya Chrome, kila ukipata mtu akajiunga na package ya Chrome kama wewe, naye akachukua box 4, wewe uliyemshirikisha papo kwa papo, kampuni inakulipa shilingi 59,250. Imagine kwa kumshirikisha mtu, kumpa taarifa habari ya UG Care Plus, aidha ni mgonjwa, aidha ni mfanyabiashara, akachukua box 4 kwa shilingi 385,000 kwa package ya Chrome, wewe uliyemshirikisha papo kwa papo, kampuni inakulipa shilingi 59,250. Hii pesa isubiri siku, mwezi wala dakika, ni papo kwa papo. Sasa unaweza ukafikiri kwamba ukiweka malengo kwa mtu ambaye ni mpambanaji kwamba mimi kwa siku niingize Chrome wangu watano au kwa mwezi niingize Chrome wangu 10, maana nazungumzia shilingi 592,250, shilingi 59,250 mara 10, unazungumzia shilingi 592,500 unaenda kuitengeneza kwa mwezi. Sasa wewe mtu mwenye package ya Chrome ukapata mtu akajiunga na package ya Platinum, kila ukipata mtu wa package ya Platinum, kampuni inakulipa shilingi 158,000 papo kwa papo. Wewe mwenye package ya Chrome ukapata mtu akachukua package ya Titanium, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 296,250 papo kwa papo. Sasa huu ulikuwa ni mfano wa mtu mwenye package ya Chrome akiwashirikisha wenzake analipwaje. Sasa twende kwa mtu ambaye amejiunga na package ya Titanium. Titanium tumesema ni shilingi 1,510,000. Wewe mtu mwenye package ya Platinum ulijiunga na hiyo pesa ukapata box zako 16. Ila kampuni inasema kwamba wewe kila ukimshirikisha mtu wa package ya Chrome akajiunga na package ya Chrome ya basic, I mean ya basic, kampuni inakulipa shilingi 29,625. Ila wewe mwenye package ya Platinum kila ukipata mtu mwenye Chrome, kampuni inakulipa shilingi 59,250. Wewe mwenye package ya Platinum ukimpata mwenye package ya Platinum kila akijiunga na package ya Platinum, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 237,000. Imagine kwa kumshirikisha mtu kumpa taarifa nunue UG Care Plus 16, kampuni inakulipa shilingi 237,000. Hiyo pesa ni papo kwa papo. Na wewe mtu mwenye package ya Platinum kila ukipata mtu akajiunga na package ya Titanium, kampuni inakulipa shilingi 395,000. Ndugu msikilizaji, kuna watu wameajiriwa analipwa hii hela kwa mwezi. Kampuni inakwambia kwamba kwa kumshirikisha mtu inakulipa hiyo pesa papo kwa papo. Kwa hiyo kama ni mtu ambao umeajiriwa, unaweza ukafanya kampuni ya Ugreat, ukafanya na kampuni ya Ugreat kama sehemu yako ya kipato cha ziada, ukawa unaitengeneza hii pesa na ikaweza kusogeza maisha yako mbele. Sasa twende kwenye package kubwa, kwamba wewe uliamua kujiunga na package ya Titanium. Titanium tunasema ni business pack kwa sababu mapato yake pia ni makubwa, mbali ya kwamba kiingilio chake pia ni kikubwa. Lakini pia ukumbuke unapojiunga na package ya Titanium unapata box 40 za UG Care Plus. Sasa wewe mwenye package ya Titanium, kila ukishirikisha mtu akajiunga na package ya basic, kampuni inakulipa shilingi 29,625. Wewe mwenye package ya Titanium ukipata mtu akajiunga na package ya Chrome, kampuni inakulipa shilingi 59,250 papo kwa papo. Wewe mwenye package ya Titanium kila ukipata mtu akajiunga na package ya Platinum, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 237,000. Sasa habari njema ni kwamba wewe mwenye Titanium kila ukipata mtu akajiunga na package ya Titanium akapata box zake 40, aidha ni mfanyabiashara, aidha ni mgonjwa, wewe uliyemshirikisha, kampuni inakulipa shilingi 592,500. Hiyo pesa unalipwa papo kwa papo. Kwa hiyo katika zile njia 10, hii ilikuwa ni njia namba 1 ambayo inategemea namna gani unavyowashirikisha watu, na njia hii inalipa papo kwa papo. Sasa twende kwenye njia ya pili. Njia ya pili inaitwa placement bonus au kipato cha kuweka. Kipato cha kuweka kinalipa na chenyewe papo kwa papo, instant. Kwamba kampuni ya Ugreat kama nilivyokuambia ni kampuni ambayo inatumia nguvu ya watu wawili, lakini Package yoyote ambayo itasajiliwa chini yako, ikakaa chini yako, haijalishi umeweka wewe kwenye system au imeletwa na kiongozi wako au imeletwa na watu wako wa chini, kampuni pia inakulipa. Kwa mfano, mathalan wewe ni member wa Ugreat au mimi ni member wa Ugreat. Nikakuingiza wewe kwenye biashara ukawa member wa Ugreat. Sasa mimi nikaleta package yangu nikaisajili chini yako hapa. Hii package inawezekana nimeleta mimi au umeleta wewe mwenyewe au umeletwa na huyu mtu wako wa chini, lakini kwa kuwa tu imekaa chini yako, kampuni pia inakulipa. Kwa mfano, anasema kila package ya Chrome ikiwekwa tu chini yako, pale pale kampuni inakulipa shilingi 275 ya Kitanzania. Kila package ya no, I mean kila package ya basic, kila package ya basic kila ikiwekwa chini yako, kampuni inakulipa shilingi 275. Na package ya Chrome ikiwekwa tu chini yako, kampuni inakulipa shilingi 600 papo kwa papo. Na kila package ya Platinum ikiwekwa tu chini yako, Platinum ikiwekwa tu chini yako, kampuni inakulipa shilingi 2375. Na kila package ya Titanium, ile package kubwa ikiwekwa chini yako papo kwa papo, kampuni inakulipa shilingi 5925. Kumbuka hizi ni pesa ndogo sana, lakini ukumbuke ni yeyote atakayesajiliwa chini yako, atakayewekwa chini yako, haijalishi umeleta wewe, ameleta kiongozi wako amekuwekea, au watu wako wa chini wao kwa wao wameletana, hizi pesa zinakuwa zinaingia kwenye akaunti yako. Sasa tuchukulie mfano mdogo. Kwa mfano, kwa siku wanaingia chini yako watu mathalan watano wa Chrome, na kila Chrome moja kikaa chini yako unapata shilingi 600. Manake 600 mara tano unazungumzia shilingi 3000. Kwa hiyo kwa siku ukiweza kuipata shilingi 3000, hesabu hiyo ikienda mara siku 7 kwa wiki unazungumzia shilingi 21,000. Ikienda kwa mwezi unazungumzia shilingi 80,000 na kitu. Ni pesa ambayo inaenda kufungua milango yako kwa sababu inakupa courage na nguvu ya kuendelea kufanya biashara, na ni malipo ambayo hayabagui upande, aidha ni upande wa kushoto au ni wa kulia. Hata kama ni timu yako moja, upande wako mmoja wa kushoto unafanya kazi, kampuni pia inakuwa inakulipa mapato haya ya kuweka au placement bonus. Sasa twende kwenye njia namba 3. Nimekwambia kampuni hii ina njia 10 za malipo. Tumesikiliza njia ya kwanza, tumeingia njia ya pili ukaisikiliza. Sasa twende kwenye njia ya tatu. Hii inaitwa development bonus. Haya malipo yanalipa kwa siku, na njia hii ndio msingi mkuu wa biashara yetu. Kampuni inasema kwamba nguvu ya Ugreat ni nguvu ya system ya watu wawili. Sisi tunaamini kwenye system. Ugreat inasema wewe kuwa mwanachama package yoyote. Tutaanza na package ya basic. Wewe mwenye package ya basic tukakwambia kwamba usianze na watu wengi, anza kwanza na watu wawili. Mmoja atawekwa kushoto kwako na mwingine atawekwa kulia kwako. Tuashumu umeanza na mitaji midogo, umeingiza basic wa kwanza. Nimekwambia ukiingiza basic, kile kipato cha papo kwa papo utalipwa shilingi 29,625. Huyu umemuingiza leo mathalan, baada ya siku 3 4 wiki inategemea, ukaingiza basic mwingine ukamweka kulia kwako, ukalipwa tena shilingi 29,000 yako na 625. Sasa hichi kinaitwa kipato cha uwiano, pairing bonus au development bonus. Maana yake ni kwamba ulivyomweka huyu wa kushoto ukalipwa hela yako, ukamweka kulia ukalipwa hela yako. Sasa siku ile jioni kinalipa kwa siku. Siku ile jioni uliofikisha watu wawili, kampuni pia inakulipa. Kama ni basic kwa basic, kampuni pia inakuongezea shilingi 15,000. Kwa hiyo unaweza kaona kwa kuingiza basic wawili tu, maana yake utalipwa 29,625, 29,625 jumlisha 15,000. Hiyo pesa unaweza ukaitengeneza. Sasa habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba unaona hao watu wako wawili wa kushoto na kulia hawa, na wenyewe tunawafundisha biashara, tunawatrain, tunawacoach. Wengine ni wagonjwa, ametumia boksi mbili, ameanza kuona matokeo, ameanza kushuhudia habari njema ya Ujicare kwa watu wengine. Huyu wa kushoto naye ataanza kuingiza watu wake, naye akaingiza wawili, na huyu wa kulia akaingiza wawili. Sasa hawa watu wako wa chini hawa, kumbuka hujawaleta wewe, wameletwa na jamaa zako. Yaani manake hawa wameletwa na huyu na hawa wameletwa na huyu. Lakini kwa kuwa tu watu hawa wamekaa chini yako na wamebalance kushoto na kulia, wamebalance kushoto na kulia, hata kama hujawaleta wewe, ili mradi wameuiana na zote ni package za basic. Hii kipato cha uwiano hii 15,000 hii itaendelea kuingia kwako kama kawaida. Kwa hiyo manake timu yako inavyozidi kukua, hata watu wafike milioni 1, ili mradi wanakaa chini yako, wanakaa kushoto na kulia, Timu yako inavyozidi kukua, wewe kipato cha uwiano cha shilingi 15,000 kama ni mitaji ya basic kwa basic inaendelea kushuti kwenye akaunti yako kama kawaida. Sasa twende kwenye mfano wa package ya Chrome. Wewe umekuwa member, umeingiza Chrome wa kwanza, ukalipwa shilingi 59,250 papo kwa papo. Kesho kutwa ukaingiza Chrome mwingine, ukalipwa 59,250. Sasa kipato cha uwiano cha Chrome kwa Chrome tofauti na cha basic, kwa sababu basic ni package ndogo, kule umelipwa shilingi 15,000. Hapa kama ni Chrome kwa Chrome, kampuni pia inakuongezea shilingi 30,000. Kwa hiyo kwa kuingiza Chrome wawili tu, zaidi ya 148,500 naitengeneza kwa siku. Sasa the power of duplication, the power of system, manake ni kwamba hawa na wenyewe wataanza kuingiza watu wako baada ya kufundishwa biashara, wataingiza watu wao na huyu ataingiza watu wao. Kumbuka hawa watu wanakaa chini yako, kama ni mitaji ya Chrome kwa Chrome, hata kama ukuwaleta wewe shilingi 30,000 itaendelea kuingia kama kawaida kadiri timu ya watu wako kushoto na kulia inavyozidi kukua. Kwa hiyo nimekwambia kwamba sisi tunaamini kwenye system. Kazi yetu kubwa iko kwenye kujenga hii timu yako ya kwanza ielewe biashara. Hawa wakishaielewa biashara, chochote watakachokitengeneza wewe unakuwa unatengeneza pesa. Sasa twende kwenye package ya tatu, Platinum. Kwamba wewe umeingiza platinum wa kwanza, nimekwambia ukimuingiza utalipa shilingi 237,000 papo kwa papo. Baada ya siku kadhaa ukaingiza platinum mwingine ukalipa tena 237,000 papo kwa papo. Wakibalance platinum kwa platinum, hata kama ni siku moja, kampuni pia inakuongezea shilingi 120,000. Yaani unapata ya kushoto 237,000, ya kulia 237,000, lakini kwa kuwa wameuiana kushoto na kulia, kampuni pia inakuongezea shilingi 120,000. Sasa the power of duplication, kama nilikuonyesha mifano ya awali kule kwenye basic na Chrome, kama unaingizana ma platinum kwa platinum, hii 120,000 inaendelea kushuti kwenye akaunti yako kama kawaida. Sasa twende kwenye titanium, kwamba umeingiza titanium wa kwanza ukalipwa shilingi 500,000 yako na 92,500 papo kwa papo. Baada ya siku kadhaa ukaingiza titanium mwingine kulia ukalipa tena 592,500 papo kwa papo. Wakibalance kushoto na kulia, titanium kwa titanium, kampuni pia inakuongezea shilingi 300,000. Imagine kwa kuingiza titanium wawili tu zaidi ya 1,448,500 unaweza ukaitengeneza kwa siku. Kazi yenyewe ni ipi? Kazi yenyewe ni kuwashirikisha watu. It's all about sharing information. Information kuhusu nini? Taarifa kuhusu nini? Kuhusu UGCare Plus, kuhusu mfumo wa malipo wa Ugreat, unaweza ukatengeneza hiyo pesa. Sasa nguvu ya watu wawili inaendelea kuingia chini yako kama kawaida. Imagine kwamba huyu naye kaingiza titanium mbili na huyu kaingiza titanium zake mbili. Wewe kipato cha uwiano cha titanium kwa titanium cha shilingi 300,000 inaenda kushuti kwenye akaunti yako kama kawaida. Kwa hiyo hii ndo njia namba 3, tunasema ni kipato cha uwiano au development bonus. Sasa unaweza ukajiuliza ni nani anajenga hii timu? Hizi timu zinajengwa na watu gani? Hii timu Ugreat ni biashara ambayo tunafanya kazi kwa ushirikiano. Ni nguvu ya watu wawili. Nguvu ya watu wawili haimaanishi kwamba ukileta watu wengine usiwaingize kwenye biashara. Haikulimit, unaweza kaingiza watu 10, watu 20, watu 100, ni jitihada zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii timu inajengwa na watu watatu. Wa kwanza anayejenga hii timu ni wewe mwenyewe. Umeleta watu wawili. Ukileta mtu watatu wanne unamweka wapi? Unamweka chini ya watu wako hawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unawajibika kukuza timu yako. Mtu wa pili anayesaidia kukuza timu ni huyu kiongozi wako, tunasema ni upline wako. Naye alivyokuleta wewe na fulani, kampuni haimkatazi kuleta watu wengine, atakavyowaleta either aweke kwako au kwa fulani. Lakini mtu wa muhimu kuliko watu wote anayesaidia kukuza timu yako ni hawa watu wa chini, kwa sababu hawa chochote atakachokifanya lazima kinapita kwako. Hapa ndio unapata ile tunasema uhuru wa kifedha au residual income. Sasa twende kwenye njia ya nne. Njia ziko 10 na tunajitahidi kuelezea njia moja baada ya nyingine ili uweze kuelewa Ugreat tunafanya kitu gani. Hii njia inaitwa matching pairing bonus au kipato au mapato ya mgao wa timu. Ugreat ni kampuni ambayo nimekwambia ni nguvu ya watu wawili. Unahitaji uwe na mguu kushoto na una mguu kulia. Lakini inaweza ikatokea kwamba umepata mguu mmoja wa kulia, timu yako ya kulia ndio inafanya kazi, alafu ya kushoto haifanyi kazi. Je, ndio maana utengenezi pesa? Kampuni ya Ugreat ikaliona hilo ikasema hata kama una timu upande mmoja, una nafasi ya kutengeneza kipato. Kivipi? Kwa mfano, Wewe umekuwa member wa Ugreat, umeingiza watu wako wawili. Bahati nzuri umepata wa kulia, huyu wa kushoto hujampata. Lakini huyu wa kulia yeye anafanya kazi, ameiona fursa kuliko hata wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe kushoto kumelala, ila yeye miguu yake yote, timu zake zote mbili zinatembea kushoto na kulia. Unaona kulia kuna mtu na kushoto kuna mtu, na wote wana watu wao chini. Manake huyu bwana wa kulia kwako, yeye timu yake inafanya kazi. Kampuni inasema hii ni single side earning. Hata kama una upande mmoja wa timu unatengeneza pesa. Kivipi? Huyu mtu wako wa kwanza au ni level yako ya kwanza, yeye anapata kipato cha uwiano, anatengeneza pesa. Ugreat inasema chochote atakachokipata kila siku endayo kwa Mungu, wewe uliyemshirikisha fursa, kampuni inakupa 5% ya kipato chake kila siku. Kwa hiyo leo akitengeneza 100,000, 5% inaingia kwako. Kesho katengeneza 10,000, 5% lazima ingie kwako. Kesho katengeneza 1,000,000, 5% lazima ingie kwako. Maana yake ni kwamba wewe ndio uliyemuonesha fursa. Lakini haishii hapo tu, wanaenda mpaka level yako ya pili, watu wa mtu wako hawa na wenyewe wanatengeneza pesa. Watakachokipata chochote kwa ujumla wao, wewe pia upline wao kule juu unapata mgao wa 3%. Wanaenda mpaka level yako ya tatu, watakachokipata chochote kule chini, wewe pia upline wao kule juu unapata mgao wa 3% pia. Wanaenda level ya nne, wanakuwa karibia ni watu 8 kule level ya nne, wewe pia unapata mgao wa 2%. Wanaenda level ya tano, unapata 1%. Level ya sita unapewa pia 1%. Yaani ni watu ambao walionyesha fursa, wamefanikiwa kupitia kampuni ya Ugreat, lakini pia kampuni haiwezi kukusahau kwa sababu ulifanya kazi kubwa ya kuonesha fursa na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo watakachokipata chochote pia wewe unapata mgao kwa utaratibu wa hizi asilimia kama nilivyokuonesha. Lakini ukumbuke huu upande wa kushoto pia na wenyewe ukianza kufanya kazi, hichi ambacho kimefanyika huku kulia kinaanza kufanyika pia, zile asilimia zinaanza kuingia kama kawaida. Hii ndio njia tunasema matching pairing bonus. Unaweza ukaona makadirio ya mapato kwamba kwa hicho kipato cha matching pairing bonus, unaweza ukaona level yako ya kwanza unakadiriwa kupata shilingi 75,000. Level ya pili unakadiriwa kupata shilingi 180,000. Level ya tatu unakadiriwa kupata shilingi 450,000. Level ya nne unakadiriwa kupata shilingi 600,000. Level ya tano unakadiriwa kupata shilingi 1.5 milioni. Level ya sita unakadiriwa kupata shilingi 4.5 milioni. Jumla ya mapato kwa hizo level sita tu unakadiriwa kupata shilingi 7,305,000. Si kipato cha kubeza, ni kipato kikubwa sana, kwa sababu mapato unayoyapata pia wewe kiongozi wao kuna mgao unapata, mbali ya kwamba una timu upande mmoja. Kipato kingine tunasema ni upgrade bonus. Hiki ni kipato namba 5, upgrade bonus. Kampuni ya Ugreat inajua kwamba inawezekana umeielewa biashara, lakini wakati huo huna package ya titanium. Unaweza ukaanza na package ya ndogo ya Chrome ya shilingi 385,000. Lakini unapoanza na package ndogo, kampuni inakupa nafasi ya kuupgrade kwenda kwenye package kubwa. Sasa hichi kipato kinaitwa upgrade bonus. Kwa mfano, wewe umekuwa member wa Ugreat. Ulivyokuwa member wa Ugreat ukaniingiza mimi kwenye biashara na package ya Chrome. Nilipoingia na package ya Chrome ukapata stahiki zako zote, shilingi 59,250 ukalipwa, shilingi za 600 placement ukalipwa, lakini pia na PV zako ukalipwa. Sasa mimi baadaye nikaielewa biashara, nikaamua kushift package, either niwe titanium, either niwe platinum. Sasa wewe ambao ulinishirikisha biashara, siku nime upgrade package yoyote ya kwenda juu, wewe ambao uliniingiza kwenye biashara, hata kama ni mwaka mmoja umepita, kampuni pia inakulipa, kampuni pia inakulipa. Kwa mfano, wewe ulivyoniingiza na Chrome, nikalipwa hela yangu, ukalipwa hela yako shilingi 59,250. Siku nimeshift package nimeenda titanium, kampuni pia inakulipa shilingi 500,000 yako na 33,250. Au nimeshift kwenda platinum, kampuni pia inakulipa shilingi 100,000 yako na 77,750. Kipato hichi kinaitwa upgrade bonus. Lakini uzuri ni kwamba unavyo upgrade unapewa siku za ku-upgrade. Ukiingia na package ya basic unapewa siku 30 kwenda package ya Chrome. Ukiingia na package ya Chrome unapewa siku 45 kwenda package ya platinum. Na ukiingia na package ya platinum unapewa siku 90 kwenda package ya titanium. Sasa ukiwahi ku-upgrade ndani ya muda ambao umepewa, hautalipa, utatopa, utalipa utofauti wa pesa. Kwa mfano, nimekwambia package ziko tano, ziko nne. Kuna package ya 385,000 na kuna package ya milioni 3,760,000. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye package ya Chrome kwenda mathalan kwenye package ya Titanium, hauhitaji tena kulipa 3,760,000, utalipa upungufu wa 385,000 kwa sababu 385,000 umeshaitanguliza awali. Au unahitaji kutoka basic kwenda platinum, hauhitaji tena kulipa 1.5 milioni kwa sababu 197,000 umeshaitanguliza, utalipa upungufu wa 197,000 kwenye 1.5 milioni, then uwe platinum. Kwa hiyo ndio maana unapewa hizi siku, kwa sababu ukiwahi kwa upgrade ndani ya muda utalipa utofauti wa pesa kutoka kwenye package ambayo unahama kwenda kwenye package ambayo unahamia. Kwa hiyo hii ndio biashara ya Ugreat ambayo inadhamiria kumsaidia mfanya biashara. Niende kwenye package nyingine, kwenye malipo mengine. Tuna malipo mengine katika zile njia 10 yanaitwa retail bonus. Haya ni malipo ya mauzo rejareja, kwa sababu kuna watu ambao wameamua kufanya biashara na Ugreat lakini wana maduka ya madawa, ni madaktari hospitalini, ni wahudumu wa afya, na wenyewe hawana muda wa kufanya biashara kama nilivyokuonyesha pale awali, lakini wana uwezo wa kuuza bidhaa. Kwa hiyo moja ya faida ya wewe ambao unaenda kujiunga, hata kama unaumwa, una nafasi ya kupata hizi bidhaa kwa bei nafuu baada ya kujiunga. Kwa maana ni kwamba ukishakuwa mwanachama wa Ugreat, product moja ya UGCare Plus utaipata kwa shilingi 85,000 na boksi moja lina sacheti 20. Kwa hiyo 85,000 kampuni inakwambia uende ukaiuze shilingi 120,000, utaweza kupata faida shilingi 300,000, shilingi 35,000. Lakini pia ukinunua boksi mbili utazinunua kwa shilingi 142,500. Kampuni inakwambia uende ukaiuze shilingi 240,000, utaweza kupata faida shilingi 95,000 kwa hizo boksi mbili. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaamua kununua bidhaa rejareja na ukauza rejareja. Yeah. Na unavyonunua hizo bidhaa pia unapata hizi PV boksi moja unapata PV 12.5 na boksi mbili unapata PV 25. Kwa hiyo ni moja ya malipo yetu ya mauzo ya bidhaa rejareja, kwamba unanunua kwa bei ndogo unaenda kuuza kwa faida na unapata faida yako. Unaweza ukaona faida ya boksi moja kwa kuuza rejareja shilingi 35,000 na faida ya boksi mbili ni shilingi 90,095. Then twende kwenye malipo ya mwisho wa mwezi. Hii inaitwa Repurchase Royalty Program, ni manunuzi ya timu, ni manunuzi ya timu. Ni kwamba wewe umewashirikisha watu kwenye biashara, una timu yako kushoto na kulia. Sasa bahati nzuri wale watu, au bahati mbaya tunasema ni wagonjwa, lakini wanakuja kununua bidhaa kwa ajili ya afya zao. Na nimekuonyesha kwamba boksi moja atakuwa ananunua kwa shilingi 85,000 kwa ajili ya afya yake badala ya shilingi 120,000 kwa sababu yeye ni mwanachama. Au boksi mbili badala ya 245,000 ananunua kwa shilingi 142,500 kwa boksi mbili. Sasa wewe akinunua hizo bidhaa kwenye system unapata nini? Utakuwa unapata hizi PV. Kila boksi moja likinunuliwa na timu yako unapata PV point 12, product volume point 12.5. Au akinunua boksi mbili utapata point 25. Sasa kampuni nasema katika jumla ya pointi zako zilizo, yani manunuzi yaliyofanyika mwisho wa mwezi, pointi ulizozipata wewe utapata mgao wa asilimia 65 kama pesa yako mwisho wa mwezi. Yaani watu wako wa chini wafanya manunuzi, wewe unapata hizi pointi, labda ni pointi 100,000 au ni pointi 10,000 au ni pointi 1,000 au ni pointi 500, 65% kama ni wananunua boksi mbili mbili au kama ni boksi moja moja, asilimia 32.5 wewe unalipwa mgao mwisho wa mwezi. Na unaweza ukaona makadirio ya manunuzi ya timu. Level yako ya kwanza unakadiriwa kutengeneza shilingi 46,875. Level ya pili unakadiriwa kutengeneza shilingi 125,000. Level ya tatu kama watafanya manunuzi kwenye system unakadiriwa kupata shilingi 546,875. Na kama ni level ya nne unakadiriwa kupata shilingi 1,953,125. Na kama ni level ya tano unakadiriwa kupata zaidi ya milioni 9. Level ya sita unakadiriwa kupata shilingi milioni 48. Na unaweza ukaona jumla ya makadirio ya mapato baada ya timu yako kufanya manunuzi kila mwisho wa mwezi. Kama una level 2 mpaka ya sita, level sizungumzii level 10 wala level 20, level 6 tu unakadiriwa kupata shilingi milioni 61 mwisho wa mwezi. Kwa hiyo na yenyewe ni mapato makubwa ndani ya makampuni ya Ugreat. Lakini pia tuna tuzo za maisha, Lifestyle Reward Point, kipato cha udhamini, tuzo za maisha, kwamba kila ukishirikisha mtu akajiunga na biashara na package ya basic utapata point 0.5 kwa ajili ya zawadi, na kama utapata package ya Chrome ukaisajili utapata point 1 ya zawadi.
Na package ya platinum utapata pointi 4 za zawadi, na ukisajili package ya titanium utapata pointi 10. Sasa hizi pointi zinakusaidia nini? Zinakusaidia kupata tuzo au pesa taslimu. Anasema kila inapofika pointi 100 kampuni itakuwa inakupa zawadi ya dola 200, na kila inapofika pointi 200 kampuni inakupa zawadi ya dola 500. Hii inasema ni kwamba ni pesa ambayo sio kubwa sana, lakini pesa ambayo inaenda kukumotivate, kukupa hamasa. Na ukumbuke kwamba unavyowaingiza watu tayari kuna zile bonus za mwanzo, zile direct sponsor, pairing bonus ambazo umeshalipwa, lakini kampuni ina appreciate, ina kuongezea nguvu kwa kufanya kukupa zawadi kama hizi za hela kwa kazi ambayo unaifanya. Lakini pia tuna mapato ya uongozi, leadership rank advancement reward ni mapato ya uongozi. Kampuni ya Ugret pia inatambua nguvu ya wanachama wake wanaoifanya. Kuna zawadi za mbalimbali na baada ya kufika level au vyeo mbalimbali. Kwa mfano kuna cheo kinaitwa star 500. Star 500 ni mtu ambaye ameshatengeneza kuanzia 1,250,000. Yaani umeshazitengeneza na pengine umeshazila, ila system ina rekodi kwamba Mr fulani, mathalan Mr Shayo ameshatengeneza hii pesa. Lakini pia kuna cheo kinaitwa star 1000, ni mtu ambaye ameshatengeneza kuanzia milioni 2.5. Kuna star executive kuanzia milioni 5 ameshaitengeneza. Kuna cheo kinaitwa silver executive kuanzia milioni 12.500. Kuna gold executive kuanzia milioni 25. Kuna ruby executive kuanzia milioni 62.500. Kuna diamond executive milioni 125. Kuna blue diamond milioni 250. Black diamond milioni 625. Kuna crown black diamond milioni 250. Sasa Crown Black Diamond ni shilingi bilioni 2.500, bilioni 2.500. Sasa unaweza ukaona kwamba kila level ikiongezeka kampuni inaenda kukupa nini. Kwa mfano, kila ukifika Gold Executive kuanzia milioni 25 ukaitengeneza, kampuni inakupa zawadi ya smartphone au tablet, simu janja, smartphone ya kisasa. Au ukifika level ya Ruby Executive kuanzia milioni 62.500, kampuni inakupa zawadi ya laptop yenye thamani ya shilingi milioni 2.5. Au ukifika Diamond Executive kuanzia milioni 25, kampuni inakupa zawadi ya gold bar au pete au vito vya dhahabu vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Ukifika Blue Diamond milioni 250, kampuni inakupa zawadi ya inaitwa holiday trip au tiketi ya safari yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwenda kupumzika. Na ukumbuke hizo pesa unavyozitengeneza ni za kwako, lakini kampuni ina appreciate kwa kazi ambayo inaifanya kwa kukupa zawadi na trip mbalimbali. Kwa mfano, kuna trip mbalimbali za kwenda duniani, kuna trip za kwenda Dubai, Malaysia kwa sababu ya corona na ugonjwa huu, lakini mwezi wa 11 tuna safari ya kwenda Dubai kwa watu wote ambao watakuwa wamefika level ya Gold Executive. Lakini pia tuna Blue Diamond, huyu katika kuanzia milioni 250 ndio hiyo trip. Lakini pia kuna Black Diamond kuanzia milioni 625 ameshaitengeneza kampuni, na pia inampa holiday trip, ampata trip tiketi mbili, lakini pia yeye na familia yake, lakini pia anapata na shopping incentive kwamba unavyoenda kule kwenye kusafiri unapata na tips za kwa ajili ya kufanya manunuzi kwenye malls mbalimbali duniani. Lakini pia huyu Crown Black Diamond kuanzia bilioni 2 na milioni 500, kampuni inampa brand new car au inampa pesa kwa ajili ya kununua nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 125. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mapato ambayo unakadiriwa kwenda kuyatengeneza ndani ya Ugret, na hizi ni baadhi ya sample za zawadi hizi, laptop, iPad, vitu vya dhahabu, kama ilivyokuwa nakuelezea pale juu, kuna hizi saa za dhahabu, kuna trip, lakini pia kuna magari, machines hizi luxury cars unaweza kuzipata kupitia kampuni ya Ugret ukiamua kufanya kazi na kampuni ya Ugret. Lakini pia haitoshi, kampuni inasema kwamba kuna kitu kinaitwa monthly car bonus. Unapotengeneza pesa pia kampuni inakuongezea pesa. Kwa mfano, anasema wewe mwenye Gold Executive, ukifika level ya Gold Executive utapewa simu yako ya smartphone kama nilivyoeleza pale juu, lakini pia kila mwezi ukiweza kutengeneza milioni 5, kampuni inakupa 250,000, inaitwa monthly car fund, pesa ya usafiri kila mwezi 250,000. Lakini pia Ruby Executive ukiweza kutengeneza milioni 12.500 kila mwezi, kampuni inakupa shilingi 625,000 kama hela ya usafiri kwa ajili ya gari lako na service ya gari yako. Lakini pia ukifika Diamond Executive, kampuni inakupa shilingi milioni 1 kwa ajili ya service ya gari yako.
Lakini pia Blue Diamond kila mwezi kampuni inakupa shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya service ya gari yako, na wewe Black Diamond kampuni inakupa shilingi milioni 2.5. Sasa wewe Crown Black Diamond, mbali ya kwamba unapata hizo trip, unapata magari, unapata nyumba, lakini pia na kampuni inakupa kila mwezi shilingi milioni 5 kama service ya gari lako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, hii ndio picha halisi ya biashara ya Ugret. Ni kampuni ambayo imekuja kufanya mapinduzi ya biashara. Kwa mfano zipo biashara nyingi zenye nguvu ya watu wawili, binary system, lakini binary na weakness moja kwamba ukiwa na timu upande mmoja huwezi ukatengeneza pesa, lakini kampuni ya Ugret inasema hata kama una timu upande mmoja unaweza ukatengeneza kipato. Umeiona hii matching pairing, kuna zile placement, lakini pia umeweza kuona manunuzi, makadirio ya mapato kwa timu yako kufanya manunuzi zaidi ya shilingi milioni 61, unaweza ukafunga mwezi na hii hela baada ya timu yako ikifanya manunuzi. Ndio faida ya kuwashirikisha wale wagonjwa kwamba mgonjwa amekuwa member, amepata boksi zake, lakini anakuja kufanya reorder kwenye system kwa bei ya membership kwa shilingi 85,000, wewe unaweza kutengeneza pesa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kampuni ya Ugret. Ugret kampuni ambayo imeweza kumwangalia mfanyabiashara aweze kuona pesa kwa kiwango kikubwa sana. Karibuni, karibuni sana, na niseme tu kwamba wewe unaweza kuamua kufanya biashara. Yes. Hii ndio picha halisi ya biashara ya Ugret ambayo imeweza kugusa maisha ya kila mfanyabiashara kama tu tutaamua kufanya kazi. Unaweza ukaona ni njia ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara. Sasa namna gani unaweza ukaanza hii biashara? Namna gani unaweza ukaanza hii biashara? Kwanza tunasema kuna fomu maalum ambazo hizo fomu zitakuhitaji ujaze taarifa zako. Hizo taarifa unatakiwa na kitambulisho cha serikali, uwe na email, ujaze majina yako, lakini pia uchague package ambayo unaitaka. Zile package tumesema ni package nne. Kuna basic 197,500 utapata box mbili, kuna chrome 385,000 utapata box nne, kuna platinum 1,510,000 utapata box 16, kuna titanium 3,760,000 utapata box 40. Kwa hiyo pia ukishachagua package utajaza form, utaijaza vizuri ile form, utaisubmit kwa aliyekushirikisha hii fursa. Kwa hiyo tunasema you great with God and Ugret International, kila kitu kinawezekana, everything is possible. Ni njia zote hizi zinakugarantii kutengeneza pesa ukiamua kufanya kazi, ukawa committed, ukajituma. Hii pesa ambayo nimeweza kuonesha hapa juu ipo na watu wanaitengeneza, lakini inahitaji nguvu zako, inahitaji commitment yako, inahitaji focus yako. Tunaamini kwamba hakuna pesa ambayo unaweza ukaitengeneza bila kujituma, ila ukiamua kuwa committed na Ugret International, hii pesa imeshaitengeneza, unaweza ukaitengeneza. Kuna watu wameshatengeneza hii pesa na wameweza kufanikiwa sana. Haya ni baadhi ya maisha ndani ya Ugret. Safari kama nilivyokuambia, kuna magari, kuna tripu, kuna afya, kuna nyumba nzuri na watu ambao unahitaji kuwashirikisha Ugret, watu waliochoka umaskini, watu wanaohitaji afya na maisha mazuri, watu wenye ndoto za maisha ya kifahari, watu wanaoamini watoto wao watakuwa na maisha mazuri, watu wanaopenda safari, watu waliochoka kusema hawawezi kumiliki kitu, watu wanaotafuta kuanza biashara zenye mtaji mdogo, watu wasiokuwa na uhakika wa kipato chao kwa mwezi, watu wanaotaka kumiliki uchumi na kuacha historia, watu wanaohitaji uhuru wa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Hii ni biashara unaweza kufanya online, online business, unaweza kufanyia nyumbani au ofisini. Watu wanaohitaji kuongeza vyanzo mbalimbali vya kipato, watu wanaohitaji kustaafu mapema na kumiliki uchumi endelevu. Karibuni nyote katika kampuni ya Ugret International. Karibu.